Bana, Young Africans wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CBE kutoka pale Ethiopia. Mashabiki wa Simba ni kama hawana imani na kikosi ya Young Africans. Niko na GB 64 mwamba kweli kweli huyu, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda bosi wangu.
Mambo yanakwenda kabisa.
Bwana, watani zako wameanza vizuri, lakini kosa kosa ni nyingi sana. Prince Dube kakosa, Max Nzengeli kakosa, Azizi Ki naye ndio hivyo. Vipi kwa upande wako, umeonaje hiyo bwana?
Ndio maana unaambiwa siku zote usinene ukamala. Umeelewa eh? Unapoanza kumsema mgonjwa wa mwenzio, basi angalia ugonjwa wako wewe. Ukimnyoshea kidole mwenzio kimoja, angalia vingapi vinakugeuzia wewe. Umeelewa? Ina maana ni vidole vitatu. Sawa, wao walikuwa wanasema kwamba Simba haijaungana, fuadi ya Simba butu, fuadi ya Simba haieleweki, umeelewa, timu ya Simba haina muungano. Lakini sisi kama watu wa mpira tuliwaambia, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Sasa leo kile kitu kama kimegeuka kwao, na kumbukumbu yangu inanipa, nilishawaambia, umeelewa eh, kwamba swala la performance ya timu, sawa eh, kushuka inategemea na wale wachezaji umewatumia kwa misimu mingapi. Sawa, wachezaji wa Yanga sawa wameshatumika sasa misimu mitatu mfululizo huu wa nne. Kwa hiyo hawawezi kukupa kitu kile kile. Walitumika kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo hawawezi kukupa kitu kile kile. Na tulishaongea wachezaji mliowasajili, baada ya mfanye lishapo ya wachezaji wadogo ili wakawape nguvu wale wakubwa, kwa sababu akili zao zinataka, lakini mwili unafanya nini? Unakataa. Wakabisha wakadai tumefanya sajili bora, lakini sajili zenyewe sisi tulikuwa na mashaka nazo kwa sababu umri unakuwa tayari umeshafanya nini? Umeshakwenda. Mtu kama Clatous Chota Chama ameshatumika Simba takriban misimu 6. Umeelewa bwana? Umri sasa hivi miaka 34, 35 mpaka 36. Umeelewa hapo? Hapo huo ndo wa kimpira, bado ule umri halisi wa wazazi wake. Umeelewa? Inawezekana akawa na miaka 40 sasa hivi. Lakini mwisho wa siku wanakuambia tumesajili mchezaji bora. Umeelewa bwana? Na tulishawaambia unapokuwa na majina makubwa kwenye timu, majina makubwa mengi. Tukawatolea mifano mpaka Real Madrid wakati ina Luis Figo, ina Ronaldo de Lima, umeelewa bwana, ina wachezaji wakubwa kibao, lakini mwisho wa siku Real Madrid ile ilikuwa inaonekana kama inakata moto. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu commitment inakosekana, kwa sababu wale wachezaji wakubwa huwa mara nyingi wana tabia ya kutegeana kwamba nani afanye jambo fulani, nani afanye jambo fulani. Tofauti na Galactico akiwa mmoja au wawili, huwa wanajua kabisa hii mechi ni ya kwetu sisi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wanaipambania timu, lakini wanapokuwa wengi, kila mtu anasema fulani atafanya. Chama anasema Azizi atafanya, Azizi atasema Chama anafanya, Pacome atasema Azizi anafanya. Kwa hiyo ndo inakuwa vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku lile swala la kuzungumza kwamba striker za Simba butu leo linawarudia wao, kuanzia mechi na Kagera mpaka mechi hii ya nini ya leo waliocheza, still inaonekana forward yao Yanga ni butu. Wanatengeneza nafasi nyingi, lakini zile nafasi wanashindwa kuzitumia. Na hii inanikumbusha kipindi Simba tulipokuwa na John Bocco wa moto, Kagere wa moto, pamoja na Chris Muga Lumushimba wa moto, pamoja na Chama. Lakini mwisho wa siku timu ilikuwa inaonekana kama inafanya nini? Inatengeneza nafasi nyingi alafu zinashindikana kufanya nini? Kuzitumia. Kwa hiyo lile swali lilotokea sisi waliokuwa wanatucheka kipindi kile ndilo lilowatokea wao kwa sasa hivi. Kwa hiyo ule msemo wao wa kusema kwamba timu ya Simba haina muunganiko, forward ya Simba ni butu, sasa hivi limwarudia wao. Waendelee sasa kufanya nini? Kuongea. Kiwango cha Azizi tulishazungumza. Umeelewa bwana? Kwamba Azizi Ki mmempa tuzo nyingi. Sasa zile tuzo zinafanya nini? Zimemjaza kichwa, anajiona yeye ni star kuliko wachezaji wote. Matokeo yake sasa hivi kiwango chake kinafanya nini? Kinaporomoka. Na tuzo nyingine ya tatu alipewa tuzo ya ufungaji bora. Sawa? Alikuwa ni top scorer wa msimu uliokwisha, akapewa tuzo ya nani, most valuable player MVP. Umeelewa? Na akaja akapewa tuzo nyingine na Yanga ambao kama zawadi kwake, ambao ni Hamisa Mobeto. Na GB alishazungumza, huyu Hamisa Mobeto atakuja kuharibieni mchezaji. Hebu jaribuni kufanya nini kuliangalia hili swala kiundani. Mchezaji hapewi tuzo ya mwanamke, mchezaji hapewi zawadi ya mwanamke, kwa sababu mwanamke siku zote ndio wanaoharibu wachezaji. Ni afadhali mchezaji awe mlevi, anywe pombe, kuliko mchezaji ambaye anafanya nini? Anafanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Kwanza kimungu vile vile inakuwa haifanyi haisui. Bora angemuoa, lakini leo unakuja kumtangaza hawara mbele ya public ya watu, mbele ya viongozi wa serikali, mbele ya Watanzania, wa Afrika wote walikuwa wanaangalia lile tukio. Kwa hiyo moja kwa moja tayari sawa, Hamisa Mobeto Anazidi kufanya, anazidi kufyonza vya kwake. Azizi uliokuwa unamjua wewe sio Azizi unayemjua unayemuona kwa sasa. Azizi sasa hivi hata kupiga mipira nguvu inakuwa inafanya nini, inapungua. Kwa hiyo tayari Hamisa amefanya nini, anafyonza uloto uloto uliokuwepo kwenye miguu, na Azizi kiwango chake kinazidi kufanya nini, kuporomoka.
GB64.
Umeelewa? Kiwango cha Azizi kinazidi kufanya nini? Na asipochukua tahadhari itafikia kipindi Azizi atarudi tena benchi kama kipindi kile alivyokuwa kwa benchi na nani? Na Faisal Salum.
Sio kwamba mnamtamani labda GB64 ndio mnaongea hayo.
Hapana, sio tunamtamani, sisi tunazungumza, sisi tunapenda wachezaji wa nini? Wachezaji wa nje. Kwa sababu ujio wa wachezaji wa nje ndio wanasababisha ligi yetu ionekane bora. Ligi yetu sasa hivi ni nafasi ya 5. Umeelewa? Kwanza wanakuwa ni mvuto kwa wachezaji wengine ili tupate sajili zingine za wachezaji bora waje Tanzania, wavutiwe na ligi ya Tanzania kutokana na hao wachezaji wanaofanya wanaokuja. Lakini ndio maana tunafanya tuwapiga kelele ili tuwalinde hao wachezaji kwa sababu ndio kioo cha ligi yetu. Leo napomzungumzia Azizi Ki ni kioo cha ligi. Azizi Ki alikuwa anawaweka benchi. Na ili kama wananiona mimi muongo, waangalie hata timu yao ya taifa. Azizi Ki alikuwa anaanza, Aziz Ki alikuwa anaweka wachezaji wanaocheza Belgium benchi kwenye AFCON msimu wa mwaka jana, lakini msimu huu Aziz Ki ameitwa timu ya taifa, yeye ndo anakaa nini benchi. Tena hata sabu wa kuingia mechi ya pili ile ndo amefanya nini? Ndo amecheza. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa wamemwangalia, wanaona kiwango chake kinazidi kufanya nini? Kinazidi kushuka siku hadi siku.
Nini kifanyike kwa Azizi Ki?
Wamtenganishe na ule bibi. Wamtenganishe na ule bibi, wachukue tahadhari kubwa. Instead of otherwise wanaenda kumpoteza Azizi. Na hili lishatokea kwa wachezaji wengi, sisi tunatoaga mifano. Umeelewa eh? Imeshatokea kwa Gerard Pique wakati anamoa Shakira. Gerard Pique alikuwa wa moto. Lakini mwisho wa siku Barcelona, sawa, yule bwana alivyo kitendo cha kumchumbia yule nani? Cha kumchumbia Shakira tu. Tayari Gerard Pique akaanza kufanya nini? Kushuka. Kimetokea kwa Robinho baada ya kumoa Messi, sawa, Messi wa Brazili. Umeelewa, ambaye alishika namba 3, alishika namba 2 katika Miss World. Sawa, baada ya kumoa biashara yake kwa imeishia hapo. Neymar vile vile anacheza na mamisi. Kila misi anayechukua umisi ndani ya Brazil, Neymar lazima apite naye. Lakini Neymar yuko wapi sasa hivi? Umeelewa? Viwango vya wachezaji vinashushwa na wanawake. Sawa, nenda kamwangalia Shirafu Yakini kiwango kilivyoporomoka kwa sababu ya nini? Ya kucheza na wanawake wa Kifaransa. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi ama matukio yanawakuta Ronaldinho Gaucho kiwango kimepotea kwa sababu ya starehe za wanawake. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi, kulikuwa na mtu alikuja anaitwa Ndikumana hapa, unamkumbuka? Alimuoa nani yule? Si alianza mahusiano na Irene Uwoya, unakumbuka? Akaja mpaka akafunga naye ndoa. Ndikumana aliendelea tena mpira. Yaani sisi tunatoa vitu, yani naongea vitu ambavyo tuna reference. Umeelewa? Na tuongei kwa sababu tunamchukia Azizi au tunaichukia Yanga, hapana. Azizi ni kioo cha ligi hii. Yaani natuuma watu wa mpira. Yaani tunamuona kabisa mchezaji kiwango chake kinazidi kufanya nini? Kinazidi kushuka. Azizi alikuwa akipiga faulu anagusa. Akipiga shuti Azizi anagusa. Hata wewe mita 30. Azizi alikuwa apige atoi mishipa. Sasa hivi Azizi nje kwenye 18. Azizi anajitutumua, anatoa misuli, na maana tayari nguvu za miguu, fiziki yake imefanya nini? Imepungua.
Ukiachana na Azizi Ki, Chama vipi performance yake?
Chama ndo kile kile nilichokuwa nawaambia. Chama yule jamani sio huyu. Chama Yanga walimsajili miaka 5 mfululizo. Wanamsajili wao, lakini mwisho wa siku ligi ikianza wanamleta kwa mkopo wapi? Simba. Hatimaye msimu wa 6 Simba wameamua kuachana naye, mkataba umeisha, Simba wakamlilizi, wakamwacha. Wakaja wakafanya nini? Wakabeba. Umeelewa? Lakini Chama kiwango chake sio Chama yule unayemjua. Chama ninayemjua mimi leo ile nafasi aliyopata ndani ya 8. Chama kuachie. Kwanza apigi. Chama ule pap anaupoza. Akishaupoza ule kipa lazima, mabeki lazima wagaregare, kipa lazima agaregare ndio Chama afunge. Yaani ile nafasi aliyoipata ni sawa sawa na nafasi aliyopewa na nani? Na John Bocco wakati Simba inacheza na AS Vita goli 4-1. Sio, umeelewa? Nafasi aliyoipata ni sawa sawa. Sawa, tunacheza na nani? Tunacheza na Nkana Red Devils. Akafunga na kisigino, akaupisha akafunga na kisigino. Nafasi aliyoipata haitofautiani mechi na AS Vita. Anaachiwa na Haruna Niyonzima Macross, anapiga boko, Haruna Niyonzima anaipanulia miguu. Chama alifanyaje? Alipiga moja kwa moja. Kwanza alituliza kwa uhakika zaidi. Lakini sasa hivi Chama akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Chama leo anakosa goli la wazi kabisa. Prince Dube, niliwaambia Prince Dube sawa ni striker mzuri, isipokuwa naye vile vile ana utulivu kwenye nini, kwenye goli. Nafasi 5 atakupa nini? Nafasi moja na goli moja. Lakini kwa sababu walimsajili kwa sababu ya kuifunga funga sana nini Simba, Umeelewa? Kwa hiyo zile sio mechi, huwezi ukamlaumu Prince Dube, anasubiria mechi ya dabi.
Ila Dube anakiwasha bwana, kiukweli kama wewe mtu wa football unamkubali performance yake.
Dube anakiwasha tatizo tension ya watu wa Yanga. Yaani watu wa Yanga timu yao wanaiharibu wenyewe. Tension imekuwa kubwa, yani kila mechi wao wanahitaji goli nyingi. Umeelewa? Kwa sababu kila mechi za klabu bingwa ni mechi ambazo zinachezwa na game plan. Umeelewa? Zinachezwa na game plan nje ya uwanja na ndani ya nini? Ndani ya uwanja. Yaani benchi la ufundi na viongozi ndio wanaocheza mechi ya klabu bingwa. Na usifikiri kila timu utakaoenda kukutana nayo utakutana na Vitaro. Umeelewa? Ile timu mimi niisha hapa angalizo Yanga. Mtashinda mechi, lakini tunaanzia kwenye goli moja. Jana kama ulininukuu. Umeelewa eh? Na mpaka mkeka wangu mimi nimeanzia goli moja, Yanga anapata pointi 3, lakini kuanzia goli ngapi? Goli moja. Tension ya watu wa Yanga hawaliziki na goli moja. Tension ya watu wa Yanga wanataka goli zile kama walizowafunga Vitaro. Lakini wakumbuke wale sio Vitaro. Ligi ya Ethiopia ni ligi kubwa. Ligi ya Ethiopia anatoka nani? Unajua timu inayotoka pale Sante George ambaye ni kila mwaka anaingia klabu bingwa na anatolewa hatua ya pili. Umeelewa? Misimu miwili nyuma alitolewa hatua ya pili na El Hilal Omdurman. Sante George aliitwa na Simba kwenye Simba Day hapa, tukawafunga 2-0, lakini ulipigwa mpira mwingi. Umeelewa? Na nikawaeleza kacha ya timu inayocheza total corrective football huwa mara nyingi afungwi goli nyingi, na ukipotea step anakufunga wewe. Umeelewa? Kwa sababu wale jamaa leo walichokikosa wale jamaa uwanja si unagawa mara tatu. Kuna defensing zone, holding, saa zone, umeelewa bwana? Alafu kuna attacking zone. Wale jamaa walikuwa wazuri sana hapa kwenye holding zone. Nyuma wale kwenye defensing zone hawakuwa vizuri, ndio maana Yanga walitengeneza nafasi 13. Umeelewa? Yaani clear 9. Umeelewa? Ambazo Dube peke yake amekosa nafasi 4. Mzinze nafasi moja ile aliyoiweka kifuani akaiua chini. Alikuwa atulie tu place. Kataka kupiga mshuti. Umeelewa? Ya 5 hiyo. Aziz Ki 2, jumla ngapi? 7. Ya Chama ya ngapi? Ya 8. Mzinze ya 9. Hizo ni clear. Alafu jumlisha na 4 zingine ambazo zilikuwa nini? Nafasi za kawaida. Lakini clear chance Yanga alikuwa anashinda ile mechi zaidi ya goli 5. Lakini kutokana na nini? Kutokana na ubutu wa wafungaji wake ndio uliopelekea leo Yanga ashinde goli 1-0. Lakini ndio mpira. Lakini sasa mashabiki wa Yanga wengi tulokaa nao tunaangalia nao mpira kwenye kibanda umiza hawakulizika. Tena wanafanya kufoka. Na sio not only mashabiki tu, but also hata even head kocha wao. Umeelewa? Yule mwalimu wao vile vile akulizika, na ndio maana Dube akikosa nafasi anafanya kufoka. Baada ya mtulize tempa yake, na yeye kashaingia kwenye nini? Kwenye grupu la mashabiki. Umeelewa bwana? Anamlaumu nani? Anamlaumu Dube, anafoka, anapiga miguu. Sasa mchezaji akishafanya vile, akishakuona mwalimu unafanya vile, tayari unamtoa nini? Mchezoni. Na ndio maana akaendelea kukosa nafasi zingine mpaka kipindi cha pili ndo akaja akatulia, akafanya nini? Akafunga goli. Lakini mwisho wa siku watu wa Yanga watakuwa wao watu wa mpira. Goli moja la ugenini sio baya, isipokuwa viwango vya wachezaji wao vinashuka kutokana na umri wao. Akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Pacome ndo yule unayemjua wewe. Pacome msimu wa mwaka jana ndo yule. Kwa hiyo msimu wa mwaka jana kwa sababu ni mgeni alitaka aonyeshe yeye nani. Sasa hivi kwa sababu watu washapaka bleach, umeelewa, kashawapaka watu bleach, watu washamuimba sana tayari, anaona kama amefanya nini? Ameshamaliza. Kwa hiyo nowhere to go. Hana sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo anacheza kwa ajili ya kupata mshahara na maslahi yake mengine. Alafu Pacome anaikosti sana timu ya Yanga. Kila siku mimi nawaambiaga wanielewage. Umeelewa eh? Pacome anaikosti sana timu ya Yanga. Yaani sehemu ambayo ya kutoa, ya kuachia, twende ya kuachia. Mpira wa sasa hivi, chukua techniques kwa mwalimu, nenda kazitumie uwanjani. Cheza kwa ushirikiano kwa wenzio, mcheze kama teamwork, sio individual. Sasa Pacome anacheza sana individually. Sasa ile individually anapokonywa sana mipira. Yaani wale jamaa wangekuwa wazuri kwenye quick transition zile. Yaani wanapopola mpira wapate kutembea haraka, wale jamaa wangefunga, wangepata goli. Lakini kwa sababu nao vile vile sio wazuri kwenye nini? Kwenye attacking zone, ndio maana unakuta wanaishia hapa kwenye holding zone, wanapokonya mipira lakini nao wanatoa. Wale jamaa wamepoteza pasi 8 ambazo zingekuwa hatari sana kwa nani? Kwenye timu yao, lakini wachezaji wangu wameshindwa kufanya nini? Kuzitumia. Kwa sababu hata Yanga wenyewe nao walikuwa wako vizuri sana katika quick transition. Kwa sababu ya Pacome akishapata mpira anataka apige chenga kwanza, ananyang'anywa, anatembea. Kwa hiyo ndio kawaida ya wachezaji wakubwa wakishakutana katika timu moja huwa mara nyingi wanategeana.
GB 64, bila shaka umeshuhudia mchezo huu. Najua wewe ni mtu wa football. Unaiona CBE huenda ikapata matokeo katika ardhi ya Tanzania?
Kupata matokeo kwenye ardhi ya Tanzania ngumu. Umeelewa eh? Ngumu. Mimi naiona Yanga ishaenda nini? Ishaenda hatua ya makundi.
Yaani kizingiti cha Yanga itakuwa kwenye hatua ya kucheza mechi za makundi pindi atakapopakiwa na timu ya poti namba 1, namba 2, namba 3 na yeye mwenyewe labda akiwemo humo ndani. Umeelewa? Katika zile timu nne pale ndo kutakuwa na nini na ushindani mkubwa, kwa sababu pale timu zishachujwa sasa, zimebakia timu 16, kwa sababu sasa hivi bado ziko 32. Klabu bingwa haijaanza ujue.
Hii ambayo tunasema nini?
Hii sio klabu bingwa. Hii ni qualification. Klabu bingwa yenyewe inaanza pale. Mimi mara nyingi nasemaga haijaanza kwa sababu gani? Klabu bingwa inaanza kwenye 16 bora. Pale ndo unapoa nini? Beji zile, nembo za CAF. Utapoa celebrate huku, utapoa huku. Sawa eh? Umeelewa? Nembo ya klabu bingwa ndo unaiweka. Pale ndo klabu na unapoa pesa ya maandalizi. Umeelewa? Pale ndo klabu bingwa inaanza na wadhamini nao. Usawa eh? Nao vile vile ndo wanaingia. Kama una mdhamini ambaye anahusiana na masuala ya vimiminika hivi vya fuel uruhusiwi kutumia, ambaye ni Total, na kama una kampuni yoyote ya kamari unatakiwa uifanye nini? Uitoe. Pale ndo klabu bingwa inaanza, mdhamini anaingia pale. Kwa hiyo ndio maana nasema klabu bingwa bado haijafanya nini? Haijaanza. Hii ni preliminary stage. Na kuonyesha hivyo ndio maana hata ufunge goli ngapi huko hao hawahesabii. Wanahesabu kuanzia 16 bora kwenda huku. Pale ndo mtihani wa Yanga utakapoanza tena, kwa sababu kama hawajairekebisha timu yao na kama haya tunayowaambia sisi watu wa mpira hawajarekebisha, basi mwaka msimu huu wastarajie hicho wanachokitarajia. Hakuna timu pale ya kucheza nusu finali.
Michezo inayofuata unaona kwamba Young Africans wanaweza kumtegemea Prince Mpumelelo Dube kama striker namba 1 ndani ya klabu yao?
Ni marekebisho tu, ni marekebisho. Alafu wana mastreka wengi wanao. Kuna Mzize bwana mdogo yule. Aaminiwe, siku apewe dakika 90 afu amwangalie. Ni mzuri kwa sababu alivyoingia ndo uhai wa Yanga ukaanza kuonekana. Sio, umeelewa? Ile pasi aliyopoa Dube kama angekosa ile, mimi nadhani sio Yanga ingekuwa katika hali gani. Nafasi ya wazi amepitishiwa nafasi nzuri na Aziz Ki. Umeelewa eh? Kwa hiyo ile nafasi hata angepewa Mzize angefanya nini? Angefunga. Kwa hiyo wanabareke vile vile wajaribu kufanya nini kumtumia. Kwa hiyo asimtegemee Dube peke yake. Ukishamwona akakosa nafasi 3 4, toa, ingiza striker mwingine, kwa sababu lengo ni kutetea pointi zetu zisishuke ili zifanye nini? Zipande. Kwa hiyo mimi ndo wazo langu ndo kitu kama hilo. Lakini Dube ni striker mzuri, isipokuwa mwalimu amrekebishe, apate amtulize kisaikolojia ili apate kutulia. Umeelewa bwana, ili aweze kuwafungia nini? Kuwafungia magoli. Instead of otherwise, basi Dube atakuwa ni yule yule wa Azam. Nafasi 5 anapata hii moja, na ndio maana huwa mara nyingi amalizagi na goli 10. Imetokea tu msimu mmoja alimaliza na goli 12, lakini bakia zote 7 8 7 8. Umeelewa? Au wachezeshe double striker. Umeelewa? Wamtumie Dube kama second striker. Umeelewa? Alafu akae pale na Baleke au akae na nani? Na Mzize, anaweza ikawapatija kuliko kumtumia Dube peke yake.
Kwa kiwango hiki unaona Young Africans ikifuzu nusu finali, msimu uliopita waliishia robo finali, unaona wakitinga hapo?
Kwa kiwango hicho anachokionyesha sasa hivi bado. Bado. Umeelewa eh? Kwa kiwango hichi bado.